Karibu sana watazamaji wangu, ndugu zangu wa nguvu. Leo si siku ya furaha, si siku ya habari njema wala ya matumaini. Leo nipo hapa Mwanza na leo nimeamua kuwa mkweli. Leo nataka kuongea nanyi kama ndugu, kama mtu mliyekuwa mkisubiri pamoja nami kwa miaka mingi kuhusu jambo moja tu, Pi Network. Nimechoka. Naam, nimechoka kabisa. Na labda hata wewe unanisikia kwa sababu umewahi kujiuliza swali hilo hilo. Tulipoteza muda bure kuchimba Pi Network. Hebu tusonge pamoja kwa ukweli na kwa uwazi. Pi Network ilizinduliwa mwaka 2019 na timu ya wahitimu kutoka chuo kikuu cha Stanford, Marekani. Ilikuwa na kauli mbiu ya kusambaza sarafu ya kidijitali kwa watu wa kawaida kwa simu ya mkononi tu, bila kutumia umeme mwingi au vifaa vya gharama kubwa kama Bitcoin. Ilikuwa ni kama ndoto, crypto kwa kila mtu. Tukavutiwa, tukajiunga, tukaanza kuchimba, tukaweka muda, tukaongeza referrals, tukahamasisha marafiki na familia. Kila siku tukitembelea app, tukibonyeza tu mine, tukisubiri saa 24 zipite tena. Kwa miaka tukatumia muda wetu, tukatengeneza vikundi vya WhatsApp, Telegram, Facebook, tukawa mashujaa wa Pi. Tukaamini tutakuja kuwa matajiri kwa kuchimba sarafu hii mapema. Lakini leo miaka imepita. Je, ni nini kipo mikononi mwetu? Matumaini yalikuwa makubwa. Tuliamini tukifika kwenye mainnet maisha yetu yangebadilika. Tuliamini kuwa Pi ingeanza kutumika dukani, hospitalini, kununua magari, viwanja, kila kitu. Hata baadhi walidai kwamba Pi moja inaweza kuwa na thamani ya dola 100, wengine wakasema dola 314. Hakika ndoto zilijengwa juu ya mchanga. Tulipoambiwa tufanye KYC tukakimbia, wengine wakalipa hela ili wafanye KYC haraka. Tuliambiwa tusubiri open mainnet, tukasubiri, tukasubiri tena, na hadi leo bado tunasubiri. Leo niambie ndugu yangu, Pi Network ipo wapi? Inafanya nini? Sarafu hii tumechimba kwa miaka mingi, hatuwezi kuibadilisha kuwa pesa, hatuwezi kuitumia dukani, hakuna soko halali linalotambua thamani yake. Wanatuambia tusubiri, wanatuambia kuwa bado wanajenga mfumo. Miaka 5 baadaye, kama bado wanaijenga, je, sisi tumekuwa majaribio ya akili zao? Je, hii ni pyramid scheme ya kidijitali bila pesa lakini yenye matumaini ya bure? Kama ningeweka muda huo kuchimba skills kama coding, editing, hata kuuza bidhaa mtandaoni, ningekuwa mbali. Lakini Pi imekuwa platform ya kusubiri ahadi mpya kila mwezi. Leo hii watu wanasema Pi inafanya biashara peer to peer, lakini ndugu, hiyo si biashara halisi. Ni kama mtu anakubali kukuuzia soda kwa Pi, lakini kesho anakataa. Hakuna thamani iliyowekwa kisheria, hakuna mwelekeo wa wazi. Wengi wetu tulikataa kusikia ukweli. Watu walipotuonya kuwa hii huenda ni sarafu hewa, tuliwadharau. Tulisema hawajaelewa. Leo hawa watu ndio wanaotuuliza mbona Pi yenu bado ipo kwenye app tu. Funzo kubwa kwangu ni hili: usihadaike na ndoto nzuri zisizo na msingi wa wazi. Crypto ni teknolojia yenye nguvu, lakini si kila mradi unaosema decentralized au Web3 ni halali. Lazima tuwe na akili ya kuchuja hype na ukweli. Tutafute miradi iliyo wazi, yenye source code, yenye roadmap inayoeleweka, na zaidi ya yote tuwe tayari kusema hapana kwa miradi ya kupoteza muda. Ndugu zangu, kama wewe bado unachimba Pi, endelea, lakini endelea kwa macho wazi. Usije ukasema hukusikia. Mimi nimechoka na nasema wazi kuwa Pi Network imetuangusha wengi wetu, lakini si mwisho wa dunia. Tuchukue hili kama funzo, tuendelee mbele tukiwa na akili zaidi. Kama umewahi kudanganywa Pi, si kosa lako la mwisho, isipokuwa ukiendelea kujidanganya. Tafadhali share video hii na wengine. Kama una maoni, drop comment yako chini, na kama bado hujasubscribe, bonyeza hiyo red button pale. Hapa ndo sehemu ya kuambiwa ukweli.